5.
Nasema hivi: Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, "Mwanangu, umesamehewa dhambi zako." Na baadhi ya waandishi waliokuweko huko wameketi wakifikiri moyoni mwao, mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza, umesamehewa dhambi zako, au kusema, ondoka, ujitwike godoro lako uende zako? Uende. 10 anasema, lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo amwambia yule mwenye kupooza, nakuambia, ondoka, ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Mara akaondoka akajitwika godoro lake akatoka mbele ya wote, hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu wakisema, namna hii hatujapata kuiona kamwe.
Umefika 12. Mwisho ndio 12. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Alafu tusome Luka 18 mstari wa 8. Anasema au wa 7 na wa 8. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Bwana asifiwe. Amen. Amen. Kwa hivyo tumeachwa na swali, atawapatia haki. Ukisoma ule mstari wa 7 unaambiwa haki itapatikana, si ndio? Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Lakini imekuja kwa njia ya swali. Amen. Amen. Lakini baadaye anakuambia, nawaambia, anakujibu sasa, atawapatia haki upesi. Halafu akatia walakini. Walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Kuonyesha kwamba kile anachokizungumzia kwamba watapata kinategemea hiki ambacho anahoji kama je kitakuwako. Unanielewa? Kwamba huyu Mungu anaweza kuwapatia haki yao wale wamtafutao, wale wamuombao, anaweza akawapatia kile wanachohitaji. Lakini okay, ngoja kidogo. Je, akija kweli ataiona imani? Bwana Yesu asifiwe. Na hapa alikuwa amezungumza juu ya mwanamke aliyekuwa anatafuta haki yake kwa yule hakimu. Bwana Yesu asifiwe. Amepita pita, hapewi haki yake, lakini hakuchoka, akaenda kila mara anarudi huko. Amen. Amen. Na hapo mwisho wake, mwisho wa hiyo story anakuambia, je, ataiona imani? Kukuambia kwamba hiki nilichokuwa nazungumzia ni cha kuhusu imani. Amen. Amen. Huwezi kurudi mahali ambapo jana ulikosa isipokuwa uwe na imani kwamba utapata. Narudia. Huwezi kurudi mahali ambapo jana ulienda ukakosa kama huna imani kwamba utapata. Amen. Watu ambao wanakata tamaa au wanakosa imani huwa hawarudii kile kitendo tena. Amen. Mtu akifungua biashara halafu afilisika au aingie hasara mara ya kwanza, kama hana imani usidhani kama atarudia hiyo biashara. Hawezi kurudia. Amen. Lakini mwenye imani anaweza kuingia hasara, lakini bado anasema acha nijaribu tena, naweza kufaulu. Ajaribu tena, aingie hasara, anasema acha nijaribu tena. Kwa sababu gani? Ana imani ndani yake, kuna tumaini na imani kwamba huenda nikafanikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyu mwanamke aliyerudi kwa kadhi kwa mara sijui ni siku 7 sijui siku ngapi, alienda kila mara ananyimwa haki yake, anarudi tena mpaka mwisho yule hakimu akasema okay, nitampatia huyu haki yake aache kunisumbua. Amen. Amepata hakupata? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kupata kwake kumeshikanishwa na nini? Na imani. Anasema lakini je, mwana wa Adamu, hivi vinaweza kutendeka kweli? Lakini je, mwana wa Adamu atakaporudi duniani, je, ataiona imani kweli? Je, atapata bado kuna watu wana imani hapa duniani? Je, atapata bado? Maana imani inakaa ndani ya watu. Unanisikia? Kwa hiyo si kwamba alikuwa aje basi aone pale kwenye ziwa pale kwenye chini ya mti kuna imani inatembea. Imani inakaa ndani ya mioyo ya watu. Je, akisema, kwa hivyo anaposema kwamba je akirudi ataiona imani, anasema akirudi, je ataona imani ndani ya mioyo ya watu? Je, ataona watu wa imani katika dunia hii? Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wangu wa leo unaitwa hivi: when Jesus sees faith. When Jesus sees faith. Yesu anapoona imani. Yesu anapoona imani. Sema Yesu anapoona imani. Yesu anapoona imani. Haleluya. Haleluya. Imani ina nguvu sana. Bwana asifiwe. Imani, sema imani. Ina nguvu. Maana Yesu alisema yote yawezekana kwa yeye aamini. Amen. Kwa imani yote yanawezekana. Hiki kitu ambacho kinafanya mambo yote yawezekane si ni kikubwa sana? Lazima kina nguvu sana. Amen. Kama kuna kitu kinaweza kufanya yasiyowezekana yawezekane, basi hicho kitu kiko powerful sana. Tunaelewana? Sasa nasema kwa imani yote yanawezekana. Yote yanawezekana kwa yeye aaminie. Amen. Kwamba kukiingia imani, kama kuna kitu kilikuwa hakiwezekani kitawezekana. Kwamba mahali ambapo hapapitiki pakiingia imani panapitika. Mahali ambapo hapatoi mazao pakiingia imani patatoa mazao. Mahali ambapo hapana njia pakiingia imani patakuwa na njia. Mahali ambapo hapajengeki pakiingia imani patajengeka. Mahali ambapo hakuna tumaini pakiingia imani tumaini taamuka. Mahali ambapo hakuna kufanikiwa pakiingia imani kufanikiwa kuna kuwapo. Mahali ambapo pana umaskini pakiingia imani utajiri unashuka. Maana kwa imani yote yanawezekana. Haleluya. Mahali ambapo pana ugonjwa ambao hauponi, imani akiingia hapo ndani ugonjwa unapona. Kwa hivyo yote yanawezekana kwa yeye aaminie. Tunaelewana? Lakini tunaambiwa hii imani mpaka ionekane. Na kama uko na imani itaonekana. Maana macho ya Mungu yanapenya mpaka ndani ya moyo wako. Haleluya. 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 Kuna vitu ambavyo hata ukavitaka sana hutaviona, hutavipata mpaka Yesu aone imani ndani yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanafunzi walipotaka kuzama, Yesu akashangaa, alitafuta ndani ya mioyo yao aone kitu hiki kinaitwa imani, akakikosa. Ndio ikabidi awaulize wenyewe kama wameweka wapi, wameficha wapi. Akamwambia, iko wapi imani yenu? Alitafuta mifukoni mwao, hamuna imani. Kwenye vichwa, angalau akilini hakuna. Kwenye walikuwa wanavaa nguo kama madera, kwenye madera yao hakuna imani. Si unajua wale watu wa zamani walikuwa wanavaa, usione ni wewe unaanza kuvaa dera. Walianza kina Petero, walikuwa wanavaa madera. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vile yalikuwa magumu yale, hayaonyeshi onyeshi. Mwingine ya siku hizi ya rahisi yanaonyesha. Si ni through. Bwana Yesu asifiwe. Alafu hii yenu mliweka maua maua, yao yalikuwa hayana maua.
Haleluya, amen. Tunaelewana? Tunaelewana? Halafu wao hawako wanasema utamu wa dera sijui ni kulishika vipi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wao walikuwa wanavaa na heshima. Haleluya. Lakini wakati huo jina dera lilikuwa halijafumbuliwa, kwa hivyo walikuwa hayaiti madera. Haleluya. Amen. Sasa akauliza, iwapi imani yenu? Ndiyo, kuna dhoruba, naona upepo ni mkali, mawimbi ni makali, lakini kuna kitu mkiwa nacho yote yanawezekana. Mbona sikioni? Nasema alipouliza iko wapi imani yenu? Hela alikuwa ameiona kweli? Alikuwa hajaiona. Alikuwa hajaiona. Kuna watu leo hapa anawauliza iko wapi imani yako? Umeona kizuizi mbele, unaona Bwana mimi naenda haiko wapi imani yako? Iko wapi? Iko wapi? Mbona unababaika wewe? Iko wapi imani yako? Kuna kitu ambacho ukiwa nacho, haijalishi ni mlima gani umesimama mbele yako. Anasema mkiwa na imani kama chembe ya haradali, mnaweza kuambia mlima wenyewe, mlima wa Magarini, mnaweza mkawa au wa Mazayani, mnaweza mkawaambia ng'oka ukatupika baharini.
Amen.
Kama una imani tena ndogo kama chembe ya haradali, sembuse kama una chembe ya kombo. Ngoja nikwambie, hiyo ni imani kubwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Yesu akiona imani. Yesu akiona imani. Amenituma nikwambie kwamba anatafuta kitu ndani yako kabla atende lile unalotaka atende. Kuna kitu anatafuta ambacho kitampatia authorization ya yeye kufanya kile unachotaka afanye.
Amen.
Na hicho kitu ni imani. Amen. Amen. Kuna kitu anatafuta Yesu ndani yako ambacho hicho ndicho kinadileisha muujiza wako. Ndiyo amesikia maombi yako, ndiyo amesikia kabisa au vile unataka anavijua, lakini anauliza iko wapi imani yako? Anangoja hiyo imani yako. Imani yako ndio itakuwa signature ya yeye kuachilia yale mambo kule juu. Anasema yoyote muombayo aminini ya kwamba, hiyo ni Marko 11, si ndio? Yoyote muyaombayo aminini, aminini, that is faith, imani. Aminini ya kwamba munayapokea, nayo yatakuwa yenu. Yatakuwa yenu vipi? Baada ya kuachilia au imani yenu kuonekana. Amen. Kwa hivyo unaweza kutaka lakini ukawa huamini. Wengi wanataka lakini hawaamini. Na uira anjima na mala elakamamini. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wanataka lakini hawaamini. Mwambie jirani yako, kutaka peke yake bila imani sio kupata. Hata ukataka kwa kulia na kugaragara na kusema maneno mengi sio kupata. Kuvoya so kupewa wewe. Amen. Amen. Kwamba uambe ni panami. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka siku moja tulikuwa adu, tulikuwa wadogo. Tulikaribishwa chakula, tulipokaribishwa ile first time ukikaribishwa tu tukaketi tayari. Hatukungojea mara ya pili. Unajua mambo ya utoto tena. Halafu mtu mmoja akasema, nataka mwamba ubai. Bwana moyoni nikasema mmechelewa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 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 Amen.
Amen.
Lakini kwamba umekaribishwa sio kumaanisha utakula, si ndio?
Amen.
Kwa sisi hatukungoja mara ya pili. Haleluya. Si kila unapoambiwa ho Basi umepewa. Nanielewa? Waweza kuambiwa hivi. Oh. Bwana Yesu asifiwe. Je, umepewa? Kinyume kabisa. Haleluya. Haleluya. Marehemu nyanyangu alikuwa akifanya hivi. Alafu panalia kabisa. Oh. Alikuwa anafanya panafanya poa. Kuna vile alikuwa anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Kwa hivyo kule kurudirudi kumbe ni ima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hata yule jamaa aliyekaa, hata kama analaumiwa laumiwa, lakini kukaa miaka 38 kwenye lile birika pia ni imani. Ama nataka kusema ni kwa sababu alikuwa hawezi kuondoka. Alikuwa anaweza kuwaita waseme nirudisheni nyumbani wale waliomleta, si ndio? Lakini yeye akabaki wapi? Pale. Alikuwa na imani yule jamaa. Na ile imani yake ilimponya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Watu wa imani wanakusukuma, wanang'ang'ana kama mama aliyetokwa na damu miaka mingapi? 12. Anajua kabisa sheria haimruhusu kutangamana na watu, lakini akasema sheria baki kando. Watu wa imani hawataki kujua sheria zingine, wanasukuma, wanataka uponyaji mpaka akagusa pindo la vazi la Yesu. Amen. Amen. Imani itakufanya usukume. Kama unayo, hutakuwa mtu wa kugive up haraka. Mimi hata nimeviacha. Mimi hata vimenishinda. I give up. Achana na huduma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Dalili mojawapo ya imani ni uvumilivu, kufuatilia kitu kwa uvumilivu. Unanisikia? Ni kufuatilia kitu kwa uvumilivu. Kwa uvumilivu. Amen. Haleluya. Imani kunakuwa na saburi. Waebrania 10:35-36 anasema, basi msiutupe ujasiri wenu kwa kuwa una thawabu kuu, maana imewapasa kuwa na saburi, ili mkishayatimiza mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Kwamba tunakuwa na saburi, lakini tunaendelea kufanya mapenzi ya Mungu mpaka tunapata ile ahadi. Kama mapenzi ya Mungu ni niombe, naendelea kuomba tu, naendelea kuomba, naendelea kuomba mpaka niyafanye yale mapenzi ya Mungu. Kile alichonituma naendelea kufanya hicho, naendelea kufanya hicho mpaka nifike pale ambapo pana ile ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi taka niwe mtumishi wa kimataifa na niseme nangojea ile siku tayari nitaenda international. Naanza huku vijijini, naanza huku Garashi, naendelea hivi, tunapanuka pole pole, pole pole, ndo twapanda, ndo twaenda hivyo. Wewe unataka uwe tayari mtumishi, tayari umeanza tena unataka uwe international tayari. Lazima kuna process, push. Amen.
Amen.
Sasa wewe uhubiri mwaka mmoja Garashi usema wanaoliniambia mimi ni wa kimataifa, hivi basi nabaki huku kwenye matope. Wewe naacha hiyo huduma, kama utanipeleka huko Amerika basi naacha. Sema huo ni ujinga, huo ni utoto.
Huo ni utoto.
Kuna mambo sasa ukipelekwa tayari huko mbali huko yataenda kukukonya konya. Kwa hivyo lazima Mungu akuache huku kwanza ujifunze. Unashika mshirika ushiki. Unashika unashikwa.
Nashika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo anasema, je, akija ataiona imani? Mungu anatafuta imani, wapendwa. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hiyo Waebrania 11:6. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, maana kila amwendeaye lazima aamini kwamba yuko. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sasa turudi kwa hiki kifungu chetu cha Marko. Marko 2. Biblia limesema kabisa kutoka mstari wa 5 pale. Naye Yesu alipoiona imani yao.
Yesu alipoiona. Kwa hivyo yote yaliyotendeka pale kwa hawa watu wanne na huyu mgonjwa wao, yote yaliyowatokea pale, yote yaliyompata yule mgonjwa baada ya kuingia pale ndani, yanatokana, ni matokeo ya Yesu kuiona imani yao. Unanielewa? Yote ambayo yanafuatia baada ya huu mstari wa 5 kuanza vile nimesoma, ni matokeo ya Yesu kuiona imani yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wewe unataka nikuonyeshe mambo tu machache ambayo yatatendeka kwako wewe Mkristo wakati Yesu akiona imani kwako. Yesu anapoiona imani, lazima kuna kitu kitatendeka kwako. Mguse jirani yako, mwambie Yesu akiona imani kuna kitu kitatendeka. Mwambie Yesu akiona imani kwako, lazima kuna kitu kitatendeka. Na hicho kitu si kibaya, ni kizuri, cha kukufaidisha wewe, cha kukufurahisha, cha kukusaidia. Akiona nini?
Imani.
Amesema ni mpaka aione. Ukisema uko na imani na haionekani, watudanganya. Imani yaonekana. Amen.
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 Remi, kama uko na imani, Yesu ataiona. Si afanye kuitafuta. Iko wapi imani yako? Ni ili hizi nywele zimekuwa vunga, lakini ungeiona wewe. Huna. Bwana Yesu asifiwe. Ni hii wigi ndio ni kubwa mno, lakini ningekuonyesha imani. Hakuna. Huna. Yaani vile nimevaa nguo nyingi, hakuna. Ni vile huwa nikiwa kule nyumbani ndio unasikia imani. Maanake hakuna. Hapa niko nimekuja kuchota maji. Imani unatembea nayo. Halo. Muulize jirani yako umeacha wapi? Imani inakaa mioyoni mwa watu. Sawa porokalala. Haleluya! Imani inakaa mioyoni mwa watu. Amen. Amen. Imani inakaa wapi? Mgute jirani yo. Mgute pula, mwambie imani inakaa moyoni mwako. Mwambie imani inakaa moyoni mwako. Wewe nimekuambia gusa jirani yako. Imani inakaa moyoni. Mmenielewa? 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 Hivi utajua ni muhimu nikikwambia gusa pua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pigia Bwana makofi. Kwa hivyo sikiza hapa. Naye Yesu alipoiona imani yao, na hawa nao imani yao ilionekana kwa sababu ya matendo yao. Unanielewa? Yule mwanamke tulisema hakuchoka ile kwenda siku ya kwanza amenyimwa, akarudi tena, akarudi tena. Hawa nao wakaenda wakapata pale mlangoni kuna kizuizi, hakupitiki, hakuna nafasi, hakuna mahali pa kupitia. Wakafikiria kwa akili yao. Ngoja nikwambie, imani inahusisha hata akili yako wakati mwingine. Akatafuta mbinu kwa akili zao, wakasema hapana, hii nyumba kuna vile tupande juu, tufungue dari na tuingie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakapanda juu. Ngoja nikwambie, ni nguvu kupanda juu huku umeshika mgonjwa. Wakatumia nguvu, wakang'ang'ana na effort yao, wakapanda juu, wakatoboa dari na wakamuingiza pale yule mgonjwa. Hawakujali kukashifiwa kwa kuharibu nyumba ya wenyewe.
Hawakujali kunenwa vibaya, mbona mnaharibu nyumba ya mtu? Hawakujali watu watasema nini. Walikuwa imani yao iliwatuma kutenda kitu kisicho cha kawaida. Imani ukiwa nayo inakufanya utende mambo yasiyo ya kawaida. Watu wa Israeli wakashika, wakaacha njia ya shortcut, wakaendea njia ya mbali. Oh, wakati bahari imesimama mbele yao, Bwana akamwambia move forward, na Musa akamwambia twendeni, na bahari iko hapo mbele. Wakafanya kitu kisichokuwa cha kawaida na bahari ikagawanyika, maana walikuwa na imani. Hasa Musa alikuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kaa hapa mama. Mwondoe huyo akae hapa, nisije kumkanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Yoshua na watu wake wakazunguka ule ukuta mara moja kila siku kwa siku 7, na siku ya 7 mara 7. Ngoja nikwambie, si jambo rahisi. Usifikirie ilikuwa raundi moja ya uwanja ule, ulikuwa mji mzima, mji mkubwa. Kwa hivyo zilikuwa kilomita kadha wa kadha, nyingi zenyewe wanatembea. Walikuwa na imani kwamba yule Mungu aliyesema hilo neno atalitimiza. Imani ni kuamini kwamba kile Mungu ambacho amesema atakitimiza. Imani ni ile kuwa na hakika kwamba kile Mungu amekiahidi, kile Mungu amekisema kwa neno lake atakitimiza. Kwa hivyo unafuata vile alivyokuagiza. Wengine walichota maji mpaka wakajaza mabalasi. Mabalasi ni makubwa, mabiga, wakayajaza, alafu wakaambiwa choteni maji mpeleke kwa wageni. They did something. Wakati wote imani iliyo hai itakuhitaji utende kitu. Wakati wote. Ndio maana anasema imani pasipo matendo imekufa. Imani iliyo hai lazima utende kitu. Mtu ambaye yuko hai, mtu yeyote yuko hai, lazima afanye kitu. Hata kama hawezi kuondoka kitandani, aweza kupepesa. Hata kama anaweza kukutainzi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Kama kweli uko hai, lazima utafanya kitu. Unanielewa? Lakini kama we ni maiti, hata ukapigwa kofi, uko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Uliona maiti imepigwa kofi, alafu unaniumiza bwana. Bwana Yesu asifiwe. Umeona maiti imepigwa kofi, alafu anasema waniumiza bwana. Au inawekwa kwa kaburi, anasema mbona mwafanya kunidindirisa? Hakuna. Si Kiswahili hicho wewe, usiandike kunidindirisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaelewana? Sasa imani yao ikaonekana. Mwambie jirani yako, imani yako itaonekana kwenye matendo yako.
Imani yako itaonekana kwenye matendo yako.
Mwambie tena.
Imani yako itaonekana kwa matendo yako.
Kwa hivyo kama huna matendo,
Imani haionekani.
imani haitaonekana. Na kama haionekani, huenda haiko. Amen.
Amen.
Kama huna matendo, huenda haiko. Mwangalie jirani yako, mwambie hii wiki ambayo imeisha, umetenda kitu gani wewe kinachoonyesha una imani? Ni jambo gani umetenda la kuonyesha kwamba una imani? Mimi jana niliombea mtu yuko Warabuni, alikuwa amekamatwa na asma ghafla mpaka hawezi mpaka ngoja nikwambie, niliomba baada ya kumaliza nikamwambia nipe baada ya 30 minutes utanipa ushuhuda. Baada ya dakika 30 kweli akanipigia akasema nimefunguka kabisa, hata hivi nasikia naweza lala vizuri. Nikamwambia usilale kwanza, nenda tafuta chakula ule. Akasema kweli sijakula, sikuwa naweza kula, nenda kula. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Umefanya nini wewe cha kuonyesha kwamba uko na imani? Mimi jana asubuhi niliraukia mahali na nikaenda kuombea watu na wakakombolewa, walikuwa wamefungwa. Hata nilikuwa nawatarajia hapa, sijawaona.
Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa waje hapa na wakakombolewa, Bwana akawafungua kabisa wote. Yale mapepo yaliyokuwa yamekaa ndani yakatoka yote. Lipepo limoja likawa nauliza, wewe ni nani? Anasema babu. Babu. Mimi ni babu. Pepo babu. Bwana Yesu asifiwe. Imagine huyu mtu hata akizaliwa babu yake alikuwa amekufa kitambo, hata hamjui. Lakini alimuona hapo. Nikamwambia niambie baada ya deliverance, nikamwambia niambie umeona nini? Akasema nimeona mtu mzee. Nikamwambia ana mandevu? Akasema eh. Nikamwambia umemjua? Anasema sikumjua, lakini amefanana na fulani na ndugu yake. Sasa nikamwambia sasa, kama ulikuwa hujaona hata picha ya babu yako, huyo ndo babu yako. Sema basi amefanana na yule brother yangu. Ni hivyo wenyewe. Nenda ukaulize huko nyumbani, utaambiwa unaona babu yako. Basi kama alikuwa kama huyu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Unanisikia? Halo? Unasikia? Alikuwa amefungwa na vifungo kiasi kwamba mambo yake yanaharibika, vitu vinaharibika tu ovyo ovyo. Gari amenunua mpya imekufa tu hivyo hivyo. Amelala akasikia watu wakaja wakaongea, wanaongea wanaongea mpaka hapo kwa mlango wakabisha. Mpaka akasema wenyewe akitoka hakuna watu. Akitoka pale kwa akaangalia kule kwenye gari hakuna watu. Kuamka asubuhi akamuuliza mzazi wake, akamwambia basi hivyo ndio huwa vinafanyika kila wakati hapa. Wakaangalia angalau waone footprints, waone nyayo za watu wale wamepia, hakuna hata nyayo. Alipogurumisha gari hapo, alipotoka hapo akasafiri tu safari moja, gari ikakufa, mashini yote, injini yote ikakufa. Na hapo yani vitu vya ajabu ajabu. Mikosi mingine ni kwa sababu ya vifungo fulani. Kuna maroho ya zamani ya kufuatilia. Haya, siongee kuhusu, lakini tumesemaje? Yote yanawezekana kwa yeye amini. Niliwaombea deliverance, hilo lipepo likatoka, mke wake naye alikuwa naye akakombolewa. Halafu hapo nje kwa kuna shemeji anawangoja, amekuja wabebe waende mahali. Nilipotoka tu nikamsalimia, nikamwambia unaitwa nani? Mimi naitwa fulani. Akaniambia, nikamwambia umeokoka wewe? Akasema bado. Hebu turudi humu nyumbani, njoo uokoke. Sikumwambia unataka kuokoka, nilimwambia hebu njoo huku nyumbani uokoke. Akasema ni sawa. Mimi sijui, kumbe pale nje alipokuwa na wale vijana wengine alikuwa amemwambia hata mimi leo lazima niokoke, hata mimi. Aliongea tu kama mzaa mzaa. Hata mimi nitaokoka mimi, hata naweza okoka hata leo. Ameongea, mimi nami hata sikusikia. Nilipotoka wewe umeokoka bado? Njoo uokoke. Nikamwambia toba, na akasema basi amesema sasa hivi hapa. Nikamwambia Mungu amesikia hilo ombi lake. Amen. Amen. Haleluya. Muulize jirani yako, huko ndani kuna imani? Sasa sikiza hayo matokeo. Yesu anapoiona imani. Naye Yesu alipoiona imani yao. Imani tena inaambua imani yao. Si imani tu, imani yao. Imani humilikiwa na mtu. Unanielewa? Imani inaweza kuwa hapa lakini kawa si yako. Nikitaka kuendelea hapo mbele narudishwa hapa. Imani unaweza kuwa nayo humo nyumbani mwenu mwa Mr. and Mrs. Remy. Unaweza kuwa na imani lakini ikawa si yako Remy, ikawa ni ya Tabitha. Hello? Hiyo imani ambayo iko hapo inaweza kuwa iko ndani ya mtu mwingine lakini wewe huna. Mnaweza kuwa mnaomba hapo kanisa, nasema Mungu anawabariki wale wenye imani. Wewe je, uko mmoja wao? Amen. Kwa hivyo imani ni kitu unachokimiliki kibinafsi, kimefungamanishwa na mtu binafsi. Najua tumesikia habari za mtu kukuchukulia imani. Mmesikia hamjasikia hiyo story? Mmesikia hiyo story? Sijali, nitakuchukulia imani. Ngoja nikwambie, hata huyo unayemchukulia imani kama hana imani, ngoja nikwambie kuna mambo mengine hatayapata. Hello? Unaichukua wapi hiyo imani? Ukichukulia mtu imani.
Amen. Unaweza sikia watu wamebeba picha ameenda nayo kwa mchungaji ya mtu wa kwao. Amen. Ni sawa kabisa, si vibaya. Lakini ili mambo yawe rahisi, yatendeke kwa urahisi, huyo mtu hata akiwa mbali, kama yeye anaye anaamini, ngoja ni kwa muujiza unatendeka haraka sana. Unanielewa? Sisemi ukiomba kwa ajili ya mwingine ambaye haamini hakutafanyika kitu, lakini nakwambia ule urahisi na uwepesi wa kufanyika. Amen. Ile tuliyosoma anasema, je, hata wapatia haki yenu kwa upesi? Atawapa. Amen. Akiona imani. So hapa anasema, naye Yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupooza. Sema, akamwambia yule mwenye kupooza.
Akamwambia yule mwenye kupooza.
So kitu cha kwanza, Yesu akiona imani anaachilia neno. Yesu akiona imani, he releases his word. Hello? He releases what? Yeah. Yesu akiona imani. Sawa, Yesu akiona imani tu anaachilia neno. Amen. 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 Akiona imani ni kitu gani anaachilia? Neno. Bwana Yesu asifiwe. Nani hapa anapenda Yesu aachilie neno kwake? Unapenda Yesu aachilie neno? Aachilie neno. Nikisema neno si haya mahubiri tu. Neno kwa ajili ya maisha yako, neno kwa ajili ya hali yako unayopitia, neno la kukuponya, neno la kukufungua, neno la kutoa pale ulipo kupeleka pale pengine, neno la jibu kwa swali ulilonalo.
Amen.
Unanielewa? So anasema, tunasema kitu cha kwanza, Yesu huachilia neno. Akiona imani, Biblia inasema alipoiona imani akamwambia, akamwambia, akamwambia. Kuambia mtu ni kunena. Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kama unataka Yesu anene na wewe, kama unataka Yesu aachilie neno kwako, ngoja nikwambie, kuna kitu tafuta na uwe nacho ndani ya moyo kinaitwa imani. Atanena. Atanena. Hata kama hakuwa amepanga kuongea, ataongea. Yule mwanamke aliyetokwa na damu, Yesu alikuwa anapita na shughuli zake, anaenda kuombea mtu mwingine. By the way, yule mtoto aliyekuwa anaenda kuombewa kule, ambaye baadaye alifariki, si ndio? Alikuwa na miaka mingapi? 12. Huyu naye ana miaka mingapi? 12 ya magonjwa. Unanisikia? Unanisikia? Kwa hivyo wote walikuwa na uhitaji. Amen. Unanisikia? Yule alikuwa amefikisha miaka 12, ingawa hatukuambiwa kama ugonjwa ulianza toka akiwa mtoto, lakini alikuwa na umri wa miaka 12 ameugua. Amen. Amen. Huyu naye mwaka wa 12 anaugua. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu anahitajika kote kote. Kule kwengine hata amekaribishwa tayari, hata yuko njiani anaenda. Lakini kukapatikana mtu huku ana imani zaidi. Ngoja nikwambie, yule akaambiwa ngoja kwanza, wewe wa miaka 12 anakufa kule kwa sababu ya nani? Kuna mtu imani yake imemstopisha Yesu. Yule akafa kule. Alikufa kwa sababu alichelewa, kwa sababu huku Yesu alikuwa amecheleweshwa. Amen. Unanielewa? Yesu anaweza kuwa anapita aende kuponya mji fulani, lakini hapo kwako akaona imani, ikabidi akae kwanza. Halo? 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 Anaweza kuwa Yesu alikuwa hata anapita na yake, lakini apatane na imani hapo, anatulia kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, Yesu alikuwa anaenda na shughuli zake pale, akaona imani ndani ya mtu mmoja anaitwa Zakayo. Aliona vipi? Kwa kupanda kwake kwenye mti akaiona imani. Oh, ngoja nikwambie, akatani tayari. Zakayo, shuka juu ya mti, maana leo nitakuwa mgeni wako. Hakukuwa na appointment, hakuwa amepanga toka kitambo, hapana, lakini aliona determination ya imani ya Zakayo. Ngoja nikwambie, akasema okay, nyinyi wengine ambao nilikuwa naja kwenu mtangoja, ngojeni kwanza nipitie kwa Zakayo. Kafikisha wokovu kwa Zakayo. Yesu akiona imani anaongea.
Amen. Amen. Yule mwanamke aliyetokwa na damu alikuwa na imani, akagusa pindo la vazi la Yesu. Amen. Ulisikia aliongea yule mwanamke? Aliongea? Hakuongea. Lakini alipogusa pindo la vazi, kwa sababu ya ile imani yake, Yesu akasimama na akasema, akaachilia neno, nani amenigusa? Nani amenigusa? Yesu alikuwa amenyamaza, afuata kwenda tu. Pindo la vazi likafanya nini? Likaguswa. Akasimama. Nani anaweza nigusa? Unajua kumbe imani inaweza kustopisha msafara wa president. Hello? Msafara wa president unapita na ving'ora vyake vyote, alafu pa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Wewe mshirika wangu, nyinyi huwa tunawaogopa sana nyinyi. Huwa tunawaogopa sana. Kwa siku nyingine mlinikalisha chini. Huyu ni askari. Sasa siku nyingine walinikalisha chini. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anaelewa? Nilipatana nao pale KDF pale ni wapi pale ukitoka Matsangoni. Nilipatana nao nakwambia, amini mwalimu, nimetoka hapa rokati naonyesha ukaratasi wangu. Keti chini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitambulisho nilikuwa nimesahau. Nimesahau. Kuna jamaa mwingine akafanya ujinga, afadhali mimi nilinyenyekea nyenyekea tayari. Jamaa mwingine anasema ati akaongea maneno anasema hata malishababu wengine wana vitambulisho. Akasikiwa, we utatufundisha kazi. Ngoja kwambie, aliambiwa tayari mikono chini miguu juu. Nakwambia kweli, ngoja nionyeshe. Aliambiwa mikono chini miguu ikawa kule kwenye Land Cruiser, nakwambia. Samehe afande, samehe afande. Mama mwingine akasema mimi si mnaona ni mjamzito. Akasema mama, mimi mke wangu ni mjamzito na huwa anaketi chini. Mama keti. Akasema si mnaniona hali yangu. Na hesabu 1 2 3, alikaa mbio. True story, I was there. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini ngoja nikwambie, ukiwa na imani hata kama wanatisha kiasi gani, unaweza ukatembea au ukawasimamisha. Hiyo siku sijui kama ilikuwa sina wewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Amen. Kuna mtu mmoja alikuja kujaribu kutoa hongo pale bridge. Aliambiwa atafune hiyo pesa. Akaambiwa atoe yale maji. Aliambiwa atoe maji pale kwenye vidimbwi yale ya kubaki kwa mvua. Ayatoe na viganja mpaka ya maji. Lakini napenda uzuri wao KDF, hawapendi ufisadi. Hata wale askari wa pale bridge kale ka 50-50 ambao huwa wanapewa. Wakiwa KDF wako hapo hawachukui. Hawa kina Remi huwa wanawapenda kama madereva. Wa KDF wakija wanajua angalau tunapumzika kuibiwa vipeni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Remi hutoe. Unaona? Bwana Yesu asifiwe. Acha msiende zaidi hapo. Haleluya. Hey. Yesu akiona imani ataachilia. Na tunaelewa Bwana akituma neno lake linaleta nini? Uponyaji. Kuna jamaa alisema, Bwana huhitaji kufika huku kwangu, tuma neno tu. Amen. Neno la Mungu likiachiliwa juu yako wewe, na wewe umepona. Kuna wakati niliimba ule wimbo wangu, tuna kiu na njaa Bwana, tuma neno. Tuna kiu na njaa Bwana, tuma neno. Amen. Wangapi wanataka atume neno? Amen. Amen. Mtu hataishi kwa bali.
Neno la Mungu.
Kwa hivyo neno linalotoka kinywani kwa Bwana, na hili neno tumeambiwa linatolewa vipi kwenye kinywa cha Bwana? Imani anapoiona.
Akiona imani anaachilia neno, na hilo neno unaishi kwalo. Hilo neno ni uzima wako. Akisema pona, unapona. Yule mama aliyetokwa na damu, Yesu akasema imani yako imekuponya. Imani yako imekuponya. Sikuwa na mpango wa kunena chochote, sikuwa na mpango wa kufundisha watu hapa, sikuwa na mpango wa kuachilia neno, lakini imani ya huyu mama iliyomfanya aguse pindo la vazi langu imenifanya nikasimama. Imani ya Bartimayo ilimfanya Yesu akasimama na akaachilia neno. Yesu akasimama na akamwambia, okay, unataka nikufanyie nini? Nataka kuona. Akasema, pokea sawa na imani yako. Alinena hakunena? Bartimayo aliona hakuona? Oh, kuna mtu hapa anataka apate kitu kama Bartimayo. Kuna mtu hapa ana shida ya miaka 12 au ya muda mrefu, anataka muujiza. Yesu anasema akiona imani ataachilia neno leo.
Amen.
Akiona imani ataachilia neno leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Jamaa mwingine wa ukoma akaja akasema, Yesu ukitaka waweza kunitakasa, ukitaka. Yaani aliamini kwamba yani kizuizi ni yeye Yesu tu atake. If you will you can cleanse me. Amen. Hiyo ni imani. Amen. Kwamba Yesu si uwezo uko nao, ni kule kutaka tu utake. Halo. Najua unaweza kunitakasa, lakini ni utake tu. Yesu akamwambiaje? Nataka takasika. Yesu akwambie nataka takasika. Ukitaka waweza kuniponya. Nataka pona. Na akatakasika. Sema akatakasika. Akatakasika.
Akatakasika.
Mwambie jirani yako nina imani. Mambo yangu yatakuwa sawa. Mambo yangu yatanyooka. Mambo yangu yatakuwa shwari. Mambo yangu yatatengenezeka. Nitapenya. Utakuwa sawa. Yatakuwa chonjo. Haleluya! Pigia Bwana makofi. Na mara nyingine usingoje nikwambie piga makofi. Ukiona hapa kupiga makofi, piga tayari nawe. Haleluya! Sitaki vikofi vya kuomba. Haleluya! Kwa hivyo ataachilia neno. Na hili neno linaweza kufanya mambo mengi, linaponya, linafungua. Katika Isaya anasema kama mvua ishukavyo kutoka mbinguni, na neno lake kwenye litatimiza mapenzi yake, litatenda kila alilolikusudia na halitarudi wapi kwake bure. Amen. Likiachiliwa hilo neno halirudi bure. Halo. Neno la Mungu ni kama mshale ambao umeachiliwa kutoka kwenye uta. Hakuna means za kurudisha. Hata ukigundua si yule ulikuwa unamfunga, utaomba tu mkose, lakini haurudi. Si ni ukweli? Urushe mshale alafu ugundue kuna katoto kule mbele. Mamino, ngoja nikwambie, haurudi. Hilo mamemino halirudishi mshale. Hilo hui lako halirudishi mshale. Umeshatoka, umeshatoka. Omba tu kauhepe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Naeleweka mimi? Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza. Yule aliyeambiwa alikuwa amepooza. Kama una changamoto na shida, usijali, kuna neno utaambiwa. Kuna neno anakuambia. Haijalishi hali yako ni ngumu kiasi gani, haijalishi hata kama umefanya kubebwa na watu wanne, akisema neno lake kuna kitu kitatokea.
Amen.
Alipofika kule kwa kina Mariamu na Martha, akasema Lazaro Toka nje, njoo huku. Lazaro alitoka, hakutoka? Neno linaponenwa, ngoja nikwambie, hata walio makaburini wanaweza wakatoka. Amen, amen. Ezekieli akaambiwa, je, mifupa hii yaweza kuishi? Akasema, wajua wewe Bwana. Akasema, itabirie basi. Kwani unatabiri na nini? Maneno. Amen. In other words, alichukua neno la Mungu akalitia kinywani mwake, alafu na yeye akalitoa tena. Unanisikia? Aliambiwa sema hivi, sema hivi, na akasema. Liliposhuka mifupa ikageuka na kuwa jeshi. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mifupa mikavu, leo utageuzwa uwe jeshi kubwa. Kama wewe ni mifupa